Wapendwa wasikilizaji, tunatoa salamu zetu za rambirambi mahali kote ambako mnapatikana. Tena leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2020 tunakuja tena mbele zenu kwa kuwaletea kipindi ambacho tunakizungumzia, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu wa kila siku Mwira Mugula Robert, mchungaji wa kanisa la 5e CELPA NAYOTH Kadutu Industriel Bukavu, Kongo, akisindikizwa na watumishi wa Mungu wapendelevu wa kipindi hiki, Mzee Luyando, Mzee Matabishi na mtumishi Abele. Tukiwasalimu ninyi nyote wa Kristo wapendwa wanayoti mahali mnakopatikana, mkiwa nyumbani, mkiwa katika salon, mkiwa mmepumzika, mkiwa garini. Mungu awabariki wazee wa kanisa, wasikilizaji, mashemasi wapendwa wetu katika komine zote, komine ya Ibanda, ya Kadutu, ya Bagira, kwenye teritware zote, mahali kote ambako tunasikilika. Wapendwa wapendelevu ambao watafuata mafundisho haya baadaye kwenye YouTube, Mungu awabariki sana kwa kutusikiliza na mjaliwe neema ya Bwana. Tarehe ya leo tutasoma neno la Mungu katika Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameiandika. Tutasoma sura yake ya 12 na mstari wa 34 tutafika 56. Injili ya Yesu Kristo kama Luka ameiandika, sura zake 14 aya 54 mpaka 56. Karibu kwa usomi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akayaambia tena makundi ya watu, mnapoona mawingu yakitokea upande wa magharibi, mara mwasema mvua itanyesha, na kweli hunyesha. Mnapoona upepo wa kusi unavuma, mwasema yatakuwa na joto, na ndivyo inavyokuwa. Enyi wanafiki, mnajua kutabiri hali ya hewa kwa kuangalia hali ya nchi na anga. Kwa nini basi hamwezi kujua maana ya nyakati hizi? Amina.
Amina.
Amen.
Tunataka tusome pia Injili ya Yesu kama Mathayo ameandika sura 16 aya yake ya pili na ya tatu. Injili mwandishi ni Mathayo, sura ni 16. Tunaanza aya yake ya pili, tunaweza kufika aya yake ya tatu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini Yesu akawajibu, ikifika jioni nyinyi husema hali ya hewa itakuwa nzuri kwa maana anga ni jekundu.
Ndiyo.
Na alfajiri mwasema leo hali ya hewa itakuwa ya zoruba, maana anga ni jekundu na tena mawingu yametanda. Basi nyinyi mwajua sana kusoma majira kwa kuangalia hali ya anga, lakini kutambua dalili za nyakati hizi hamjui. Amina.
Amina. Ninapendelea leo tuzungumuze pamoja nanyi ni neno la kutafakari na kufikiri, nalo linasema kutambua majira.
Amen.
Kutambua majira. Le discernement des temps. Le discernement des temps. Kutambua majira. Yesu Kristo analeta mfano hapa wakati iko anafundisha wanafunzi wake kulingana na swali alilompa Petro, na analeta mashauri na mawazo mbalimbali. Mimi sitaingia pale kwenye aya zenye ziko pale juu. Lakini baadaye anageukia makutano, anawaambia kuhusu habari za kutambua majira, kutambua wakati.
Amen.
Anawaambia ya kwamba ninyi wenyewe mnakuwa na ile akili ya kuelewa kulingana na majira. Wakati mnaangalia meteo, ninyi wenyewe mnaelewa leo kutakuwa mvua au leo kutakuwa jua au leo kutakuwa jambo hiki. Na Yesu Kristo anawaambia mnafanya vema, kwa sababu wakati mko mnaangalia tu ninyi wajuzi kulingana na gisi mumepewa ile neema ya kujua. Anasema mkiona tu ni waje inakuya kwa Occident, Odesi ya ile mer Mediterranee, anasema mara moja mnaelewa kwamba leo hii inatabiri kwamba mvua itanyesha. Mezosi mkiona vent inakuya sud, mnajua mara moja hii itakuwa nini leo, itakuwa jua. Inamaanisha kwamba Yesu alitaka kuwafunza nini hapa? Alitaka kuwaambia kwamba Mumeshindwa kuelewa wakati na majira ya ujio wa mwana wa Adamu, na ile ujio yake ya kwanza na ile ujio yake ya pili. Na iko sa vile Yesu anataka kuambia nini hapa? Anataka kuambia mimi nilizaliwa, mimba ilichukuliwa, nilitoka mbinguni ikatabiriwa ndaingia katika tumbo ya Mariamu, lakini hamkutambua hata kama nilishakuwa mtumbo ya ule mama. Ikafika periode mimi nazaliwa, hamkutambua hata kama nimezaliwa. Nikaishi na leo ninaishi katikati yenu, lakini mungali mnatazamia ujio wa Masia, ijapokuwa alishakuwa pamoja na ninyi.
Ndiyo.
Niko natenda pamoja na ninyi, niko natumika pamoja na ninyi, niko naponya pamoja na ninyi, niko nafanya miujiza pamoja na ninyi, lakini bado hamuyatambua kwamba niko pamoja na ninyi. Mungu atusaidie na tuwezeshe. Sasa ni pale neno la leo ninataka nikokote akili za Wakristo ambao walishaka amini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Sababu tunatakiwa imani yetu tuisitiwe dans le temps et dans l'espace. Tunatakiwa tuelewe majira na wakati yetuko tunaishi ni ya namna gani.
Ndiyo.
Sisi kama kunaweza kutukia matukio fulani, hawa walimwengu wao wanaweza kuifasiri namna hii, lakini sisi tuliokoka lazima tuelewe hii kwetu inamaanisha nini.
Ndiyo.
Kwetu sisi inataka kusema nini? Vis-a-vis na kanisa hii inamaanisha nini? Vis-a-vis na safari yetu ya kwenda mbinguni inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sisi tutakuwa tuko tunatembea na tunatembea na ile tunaita utambuzi.
Amen.
Ile munaita nyi wa Fransa discernement.
Amen.
En d'autres termes, tutatembea na tuko na thermomètre. Tutatembea na tuko na saa yetu. Tuko tunaelewa hii mkuki kufika hapa inamaanisha jambo hili. Inataka kutuambia hivi. Hapa kwetu tumesoma neno la Mungu pale kwa Injili ya Yesu kama vile Luka ameiandika. Anasema hivi, Yesu akawaambia tena makundi ya watu. Hii ni Kiswahili kingine ninyi kwa ile yenye mko mnasoma. Mnapoona mawingu yakitokea upande wa magharibi, mara mnasema mvua itanyesha, na kweli hunyesha. Mnapoona upepo wa kusi unavuma, mwasema kutakuwa na joto, na ndivyo inavyotukia. Ina maana kwamba mnatabiri anga, mnatabiri wakati na inatendeka sawasawa na vile mlivyotabiri.
Amen.
Hata sai niko nawafundisha ninyi watu wa Bukavu, mkienda nje kidogo mtaona kwamba mawingu iko na utusitusi. Na sisi tukiona ile mawingu inakuja ngambo ya Rwanda, na mara sisi wetuko ngambo ya Nguba tunaanza kukimbia mara moja na kuelewa mvua inataka kunyesha. Sasa Kristo Yesu alitaka kuambia watu kwamba kiroho pia sisi tuliokoka hatutatembea kama vipofu katika dunia hii. Hatutatembea kama wasiojua maandiko matakatifu katika dunia hii. Mambo ikitukia sisi lazima tutaibeba kwenye Biblia. Tutauliza Biblia, hii mambo inatukia, ulisemaje juu ya hii mambo? Ulituambia nini kabla hii haijatukia? Sababu kuna mengine Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, nimetangulia kuwaambia ili atakapotokea msishituke, mtajua mara moja kama tayari nilikuwa nimeshawaambia.
Amen.
Kwa nini mimi nilisoma neno hili? Niliteta neno hili kusudi wa Kristo, wasikilizaji wapendwa, tulinganishe coronavirus, tuilinganishe na maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Mdudu hii ambayo imetukia, ambayo inaua watu wengi sana katika bara mbalimbali, bara zote imeingia. Sasa lazima sisi ambao tumeokoka tuiweke pembeni ya Biblia, tujiulize COVID-19 unataka kusema nini kwetu? Ikiwa wengine wako wanaweza kukomante namna hii, lakini na sisi komantere yetu kama kanisa itakuwa komantere gani wa Kristo? Je, na sisi tutaikomante sawasawa na walimwengu, sawasawa na watu wa dunia? Labda wao wanasema oh, hii mdudu imeletwa na Washinwa, na wengine wanasema oh, imeletwa na Amerika. Wengine wanasema oh, Shinwa wewe labo zako za mavirisi haukuzidhibiti mzuri, halafu mdudu huu ukaishape. Wale watakomante vile. Trump atasema vyake, Macron atasema vyake, Washini atasema vyake, Waalemanya wa Italia atasema vyake, na wengine wanasema oh, OMS tunaona we haukutusaidia kulolote katika hili jambo. Ni kweli wanadamu watasema mambo kama na yale, lakini sisi wa Kristo Kulingana na majira haya tunatambua nini?
Ndiyo.
Kulingana na magonjwa haya ambayo yametukia tunatambua nini? Eske tutakuwa pale tu kuchunga vaccin? Tutakuwa pale kumvuke? Tutakuwa pale kuklorokini? Tutakuwa pale kuheshimia hii hygiene? Ni kweli, lakini lazima kwetu sisi tuiweke kiroho.
Ndiyo.
Tujiulize, inataka kutuinterpele nini? Inataka kutukumbusha nini?
Amen.
Mungu atusaidie wasikilizaji wenye mko mnanifuata.
Amena.
Wakati tumesoma maandiko matakatifu katika Biblia, tukisoma Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameiandika, ninapenda msomaji unisomee Injili ya Yesu Kristo kama vile Luka ameandika, sura 21, tunaona aya yake ya 11.
Ndiyo. Luka 21 aya ya 11.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapo walioko Yudea wakimbilie milimani, wale walio mjini watoke.
Luka 21 aya yake ya 11.
Aya ya 11 tafadhali.
Ndiyo.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mahali kutakuwa na mitetemeko mikubwa ya ardhi, njaa na tauni.
Kabisa. Ndiyo.
Kutakuwa na vituko vya kutisha na ishara kubwa angani. Amina.
Amina. Nitapenda tusome Kifaransa. Napendelea tusome Kifaransa, ndugu Abele atusomee Kifaransa tusikie namna gani. Tuko tunapenda neno letu liko linazungumzia kutambua majira, kutambua nyakati zenye tunaishi zinamaanisha nini, zinataka kutuambia nini.
Amena. Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi ninapendelea niambie Wakristo, ikiwa COVID-19 imekuja, inainterpele kanisa nini? Inataka kutuambia nini? Inataka kusema nini kwetu? Je, sisi tutaienda amo kiujinga ujinga? Au kuna unabii imetimiza kwetu? Au kuna maneno inatuletea sisi? Au kuna matayarisho inatangaza kwetu? Tusome Biblia, Injili ya Yesu kama Luka ameandika, sura 21 mstari wake wa 11. Tumeshasoma Kiswahili, tusome sasa Kifaransa. Karibu kwa usomi.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Amen.
Il y aura des grands tremblements de terre et en divers lieux des pestes et des famines. Il y aura des phénomènes terribles,
Des pestes et des famines. Il y aura des phénomènes terribles.
phénomènes terribles et des grands signes dans le ciel. Amen.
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 Bwana Yesu awasaidie ninyi wasikilizaji wangu.
Amina.
Ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye iko anatayarisha watumishi sawa na mimi sawa na wewe, iko anatutayarisha kwa ajili ya ujio wake, kwa ajili ya kurudi kwake yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe anachukua tukio mojawapo katika yale matukio, katika zile alama zitakazodhihirisha ujio wake Kristo Yesu. Yeye mwenyewe anachukua amo tukio moja ambalo nalichukua hapa kwa ile aya yake ya 11, anasema hivi: kila mahali kutakuwa na matetemeko, ni tremblement mikubwa ya ardhi, njaa na tauni, kutakuwa na vituko vya kutisha na ishara kubwa angani.
Ndiyo.
Hapa Kristo anataka kutuambia msichunge kwamba niende ninakuja, ninawaambia mimi nakuja. Msikie sauti muwingu inawaambia mimi nakuja. Msikie unabii kila leo inawaambia mimi nakuja. Lakini mimi nabaachia masinye zenyewe, mimi nabaachia alama zenyewe. Inamaanisha ni kwenu sasa kutumia akili. Sababu Biblia inasema asomaye na afanye nini? Na afahamu.
Amen.
Inamaanisha sasa tunakutana na mambo kama haya yenye ametaja. Na amesema kutakuwa tetemeko la nchi, kutakuwa na vituko vya ajabu. Kifaransa inasema kutakuwa masinye za ajabu katika hii mawingu, lakini pia kutakuwa mapeste zeziko terrible, yani tauni, pandemi sawa hii tunaishi.
Yeah.
Mpime ninyi wenyewe kuikala muwaze kwanza kidogo. Nizungumze hapa kidogo juu ya hii ugonjwa mnaita virus. Ninawaza wakati hii ilitabiriwa kwa ile wakati ya Yesu, labda watu wangeona kama ni vyepesi ile iue watu, lakini kwa hii periode yetu bakisema virisi inaweza uwa watu, mdudu fulani inaweza uwa watu, kulingana na utafiti yenye ilisha kuwa, ninadhani ni jambo lenye haliwezi eleweka. Sama antibiotike na madawa ziko extraordinaire zimefanyika, vituo vya afya vya ajabu.
Ni kusema hata nyumba yenyewe iko medicalize. Ni kusema hata kitanda chenyewe kiko medicalize. Ni kusema hata ambulance yenyewe yenye batakubeba amo kwa hospitali, banakutosha nyumbani, lakini yeye yenyewe nayo ni dawa. Mule ndani muna matunzo. Avyo banakubeba ndani na muna matunzo. Wapendwa, nadhani ni jambo lenye halingeeleweka. Lakini kwetu sisi hii tauni ikitokea itupatie somo, irevushe akili zetu. Kwa Kiswahili kingine itukumbushe kitu kingine, ieveye zamiri zetu, itusaidie kuelewa sisi Wakristo wapendwa tunaelekea wapi. Kiswahili yenu nyinyi ya Bukavu tujue tuko mchangapi, tuelewe tunaenda wapi. Corona virisi msiende munaimba tu, msiende munashona tu makashne, msiende tu munakoholea sijui kama mlikuwa kama muwapi. Kuheshimia kunawa mikono ni mzuri, lakini mimi ninataka niwaambie, iwakumbushe kitu kingine ninyi wenye muko mnanisikiliza. Kitu yenye mtaepuka katika maisha ya Ukristo ni nini? Ni kunormalize kila kitu yenye mnakutanana nayo. Ni kuchukua kila kitu mnakutanayo kama ni ya kawaida. Kumbe ile ni Satani ndiye anaifanya. Kukutanana na jambo hili na janga hili ambalo linaua watu leo, ninyi wenyewe muangalie mzungu kufa na bugonjwa yenye nadaiwa unawe mikono. Msafi wa kwanza anaweza kuwa ni nani? Ikiwa banaweza sema ni kunawa mikono njo itasaidia, ikiwa wanaweza sema kashne njo itasaidia. Lakini hata hivyo angalieni ninyi wenyewe jinsi akili zimetokota, lakini dawa hawapati. Hawa leo wako wanatangaza si tunapata dawa, wenzao wanaipinga wanasema hiyo siyo dawa. Hawa wengine leo wanatangaza si tunaipata, na wengine wanasema ile haiko dawa. Niko naona bale ba Malgashe banasema dawa imepatikana, lakini hatuyasikia OMS anaitangaza kama nimeikubali. Mnaona mambo kama na haya. Wapendwa, tutasoma ma internet tuangalie namna gani inaevoluwe. Tutasoma tuangalie namna gani ya kujikinga. Tutasoma tujue namna gani vitu vinaendelea. Lakini Wakristo mliookoka, ninawasihi kwa huruma za Kristo Yesu, jihadharini. Jihadharini sawasawa na vile Yesu aliambia wale watu. Akawaambia, mimi ninashangaa kuona ikifika hata jioni, ninyi wenye muko karibu na bahari munaelewaka kama hii mpepeo ni sembole, ni alama, ni annonciation kama vage itakuwa mubahari leo. Aseme mnyibe yenye muko karibu na Lake Kivu, nyibe yenye muko karibu na Tanganyika, nyibe sijui kama muko na karibu na Lake Lambert, sijui wapi. Aseme mara moja wakati mnakuwa katika bahari mnaelewa jinsi maji iko inatembea, hewa jinsi mpepeo jinsi iko inabeba maji. Iyo peke ninyi wasafiri na baambia, Mungu atusaidie leo tunaona kutakuwa zoruba. Munaanza kuitabiri ninyi wenyewe kulingana na meteo, kulingana na majira. Sasa kwa nini kulingana na majira pia msielewe Bwana wetu anakaribia? Kwa majira mwelewe Kristo Yesu iko mlangoni. Kwa majira mwelewe kufumba na kufumbua Bwana wetu atakuja.
Amen.
Kwa mdudu huu muelewe ya kwamba mdudu yenye itapiga ulimwengu mzima sio jambo la kawaida. Wakristo wenye mko mnanisikiliza mahali kwenye mko, tumepata neema sisi Afrika kutokupigwa zaidi, tumepata neema sisi Mbukavu kutokupigwa zaidi, lakini msinormalize, msikamate ya kawaida, msikamate sawa ni jambo la kupita, lakini interpele zamiri zenu kwamba Bwana wetu yuko mlangoni, Bwana wetu atakuja.
Amen. Amen.
Ikuinterpele kujitayarisha kuacha dhambi, kutayarisha maisha yako, kujiweka tayari. Maana ni mojawapo yenye Yesu mwenyewe alisemaga, mutaona tauni. Tauni maana yake ni ugonjwa usiopona, ni ugonjwa ambao unashika watu wote, ni ugonjwa ambao hata wafanye hiki na kile inakataa. Na ndiyo maana mnaona hata kama wenzetu kule Ulaya, kule Oceania, kule Amerika, kule Europa wanapiganisha yao yote iwezekanayo, lakini mambo imefanya nini? Imekataa.
Yeah.
Kumbukeni ninyi wenyewe wana hospitalo za namna gani. Nilikuwa niko nafikiri sio usiku lakini mchana wa leo. Ninadhani vile ekonomike ya kwanza ni New York. Nadhani ya kwanza inasirimuka kubutajiri na kumambo yote ya nguvu mudunia yote ni New York. Lakini oneni ninyi wenyewe leo gisi mdudu huu unawapiga. Mimi sina furaha katika kufa kwao, Lakini imenisaidia kuelewa kwamba Bwana wetu anakuja.
Ndiyo.
Imenisaidia kuelewa kwamba Kristo iko mlangoni. Ni dalili ya kuambia nitaomba ndoa, lakini pamoja na kuomba ndoa, Kristo iko mlangoni.
Ndiyo.
Ni dalili ya kuniambia ya kwamba nitaomba kazi, nitaomba kuzaa, nitaomba niinuliwe, lakini corona virusi inakuja kunitangazia kuniambia ni dalili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ni tauni ambayo inaonyesha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo iko mlangoni. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kwetu sisi ni kutambia ni unabii yenyiko inafanya nini, yenyiko inatimilika.
Amen.
Yesu mwenyewe alisema pale kwa Injili kama Luka ameiandika. Ninairudilia tena pale kwa sura 21. Tusome ile aya yake ile nilisoma ya 11, nirudilie katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mahali kutakuwa na mitetemeko mikubwa ya ardhi, njaa na tauni.
Ndiyo.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mjiulize ninyi wenyewe, mko mnasikia wale watu wako wana menace, wako wanasema ba déconfiner, ba déconfiner. Ni juu ya nini? Hamjui kama njaa ipo wewe. Nilikuwa niko nafuata mtu mmoja mwenye iko New York asubuhi ya leo, iko anazungumuza, iko anafundisha neno la Mungu na tunamfuata na iko mbali, iko anafundisha. Anasema msiwaze kama mko mnasikia tunasema batu déconfiner. Haiko kwa sababu magonjwa imeisha, lakini kwa sababu njaa imepiga watu.
Ndiyo.
Sababu wamepatwa na shida sana ya njaa na wako wanamenase kama wangefanya nini, wangekimbia yao waende nje. Mungu awe pamoja na nyinyi na Mungu awasaidie.
Amen.
Amen.
Tuko tunazungumuza kipindi Mtajua Kweli na Kweli itawaweka huru. Inawaletea neno yenye inazungumuza kutambua majira, kutambua wakati.
Ndiyo.
Sisi hatutaenda kiujinga ujinga katika dunia hii. Kanisa la Kristo tutaenda macho wazi, tutaenda na discernement. Kila kitu tunakutanana nayo tutaiuliza, Biblia inasema nini juu ya hii jambo?
Ndiyo.
Kila matukio itatukia katika dunia, tukisikia vita fasi fulani, tukisikia magonjwa fasi fulani, tukisikia matatizo fasi fulani, tukisikia mudunia mlitokea kitu leo, muanga mlitokea kitu leo, mudunia mlitokea mambo fulani leo, lazima tutajiuliza Biblia inasema nini juu ya matukio haya.
Ndiyo.
Na kwa mwisho tutatambua na kujua Bwana wetu anakuja. Bwana wetu iko mlangoni.
Ndiyo.
Amina.
Kanisa la Bwana tujiandae. Kanisa la Bwana tujitayarishe. Kurudi ya Kristo isije ikatukamate kama mtego.
Amen.
Parapanda isije ikatukamate kama mwizi. Wapendwa katika Kristo Yesu, Yesu hakupaa mbinguni akatuacha katika ujinga, hakutuacha katika upumbavu. Alituachia kama signal routier. Haleluya.
Amen.
Alituachia kama signalisation byenye bitaenda binatujulisha hii inamaanisha hii. Sawa sawa na wale wenye wako barabarani wakitembeza wa dereva. Kuna alama za barabarani zenye wanakutana, anajua mara moja hii alama mimi nakuta hapa inaniambia nipunguze vitesi. Hii alama mimi nakuta hapa inamaanisha kwamba barabara 4 3 zinakutanana hapa, lazima ndatembea hivi. Hii alama mimi nakuta hapa ni ya kuniambia kama mpando iko mingi hapa. Hii alama mimi nakuta hapa ni kunionyesha kilalo iko hapa mbele. Hii alama mimi nakuta hapa inaniambia kuna hatari hapa mbele.
Ndiyo.
Na sisi kwa majira haya ya coronavirus COVID-19 iwe ni alama ya kutukumbusha, ya kuinterpeleza mili zetu namna gani tutaenenda katika imani yetu, katika Ukristo wetu. Niko naitia mstari sio kujirudilia, lakini ni kuambia Wakristo msikamate kawaida, msikamate kama ni jambo la mpito. Isitoshe tunaamini itapita, lakini niwatangazie iliyo ngumu zaidi nayo itakuja nyuma ya ile. Lakini sasa itakuja, itatetemesha dunia, itatetemesha ulimwengu. Waganga, wafumu, sijui wanani watatetemeka. Ba specialiste bale ba generaliste wa infirmier ba médecin batatetemeka. Lakini Wakristo wapendwa, kwetu sisi itakuwa iko inatutabiria majira yetu ya kwenda mbinguni.
Ndiyo.
Itakuwa iko inatuanonse kwetu kama tuko tunasogea karibu na parapanda. Itakuwa iko inatangazia zamiri zetu kwamba acheni dhambi, maana Bwana wenu iko mlangoni kwa anakuja.
Ya.
Mungu atusaidie na Mungu awe pamoja na sisi.
Amina.
Wakati mimi niko nawaza jambo hili la tauni hii ya coronavirus, wapendwa, niko nasikia roho yangu inaniletea mambo mengi kuyawaza sana na kuyafikiri sana. Muangalie kwa saa moja watu wenye wako wanakufa Etats-Unis leo. Kwa saa moja dans 24 heures ni plus de 3000 personnes dans 24 heures. Ni kukosa matunzo, ni kukosa dawa, ni kukosa waganga, Madrone ziko zina désinfecter, magari zinapita chini zina désinfecter, banajitahidi, banafanya yote iwezekanayo. Je, wanaweza kuzuia dalili? Mungu atusaidie. Hasha, Biblia inakataa. Hii yote iko inatuonyesha kwamba ni dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia ni alama ya kuonyesha namna gani Yesu anavunja kiburi cha mwanadamu ambaye anaweza kujipiga kifua kwamba anaweza zuia magonjwa, anaweza zuia sijui hiki wala kile.
Ndiyo.
Yeye akili zake zinapita. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini hii pia nayo ni ya kuinterpeller ulimwengu, kuwaambia lazima macho yao bote basitazamie mwanadamu, lakini macho yao wote wainue kwa Yesu ambaye anaweza.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sababu akili zao zimegonga mwamba, fahamu zao zimegonga mwamba, ufundi wao umegonga mwamba, masomo uliosoma wamegonga mwamba.
Kabisa. Ndiyo.
Nani mwenye anabakia wakati masomo inaisha? Ni Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, aliye na uwezo wote.
Amen, amen, amen. Amen.
Hii inamaanisha kwamba yeye tu ndiye tunaweza kumtazamia katika shida yoyote. Hii inatuonyesha corona virusi gisi iko inaua watu, inatuonyesha kwamba akili za mwanadamu zina mpaka, akili za mwanadamu ziko na limit pale kwenye zao zinaishia, ya Mungu wetu inaanzia pale.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Kwenye wao wanashindwa, Mungu wetu anaweza.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie nawe pamoja na sisi.
Amen.
Inamaanisha pia kama mdudu huu kwetu sisi inainterpelle zamiri zetu kumwendea tu Mungu aliye na uweza, kumtegemea tu Mungu aliye na uweza, sababu amtegemee mwanadamu alaaniwe.
Amen. Ndiyo.
Wakati tunasikia Biblia inasema tegemee mwanadamu na laaniwe, sisi tuliwaza kwamba ni habari zimeandikwa. Maana maandiko ambayo imeandikwa ni jambo moja, lakini kuiishi nayo ni jambo lingine.
Ndiyo. Kweli.
Lazima tuamini maandiko matakatifu jinsi inavyoandikwa. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Kutambua wakati na majira. Yesu Kristo akawaambia, ninyi mkiona ya kwamba ni waje inakuya mawingu inakuja ngambo ya Mer Mediterranee, ninyi Wayahudi mnatambua kwamba leo mvua itanyesha.
Ndiyo.
Oside mkiona hewa inapiga sana inavuma, mnajua hii ni symbole kwamba jua litawaka leo.
Ndiyo.
Na siku ingine Yesu Kristo akawaambia, kwa mtini jifunzeni. Wapendwa wasikilizaji, kwa corona virusi tujifunze juu ya kurudi kwa Yesu.
Ndiyo.
Tujifunze kwamba Bwana wetu iko mlangoni.
Anakuja.
Tujifunze kwamba Bwana wetu anakuja.
Haleluya.
Tukilala na kuamka, tujue kwamba ni neema ya Mungu imetuamsha. Haiko juu ya yeye tulitumia, lakini ni juu ya uweza wa Mungu tu.
Ndiyo.
Sababu wenzetu wameitumia na hawakupona. Lakini sisi tutaitumia kwa kutumia akili, kwa kuheshimu wakuu viongozi wetu, jinsi wametuagiza kwamba tuvae makashne, ya kwamba tunawe, ya kwamba tubaki nyumbani, ya kwamba tujiespase watu. Hii yote ni nzuri, lakini ninyi mliookoka inawaambia nini? Msinormalize.
Ndiyo.
Mko mnaona wadada leo wanatembea uchi barabarani, msinormalize. Mko mnaona baba anaoa binti yake, msinormalize. Mko mnaona mtu anaamua mwenyewe hata oa mume, anaoa mume mwenzake, mke anaoa mke mwenzake. Mke anasema sitaolewa na mwanaume na sitaolewa na mke mwenzangu, ndaolewa na pusi yangu, ndaolewa na chevale yangu, ndaolewa sijui na mnyama wangu. Vous trouvez ça normal? Hii yote ni alama kwetu sisi tutambue majira.
Ndiyo.
Hii kwetu iko inatuambia kwamba Bwana wetu iko mlangoni.
Iko mlangoni.
Tusinormalize. Twende tunaona kwamba siku zinaisha na kanisa liko tayari kunyakuliwa.
Amen.
Lisifiwe jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusome Ufunuo sura 6 aya yake ya 7 mpaka ya 8.
Asante.
Kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Iko inawaletea somo lenye linasema kutambua majira, le discernement des temps. Mungu awe pamoja na ninyi.
Amina.
Jinsi msomaji kwa anatafuta, tumesema Ufunuo sura 6 aya 7 mpaka aya yake ya 8.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha mwana kondoo akavunja muhuri wa ine.
Ndiyo.
Nikamsikia yule kiumbe hai wa ine akisema, njoo.
Ndiyo. Njoo.
Nami nikatazama, na kumbe alikuwapo farasi mmoja hapo, rangi yake ya kijivu na jina la mpanda farasi wake lilikuwa Kifo, na Kuzimu alimfuata nyuma.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Na kuzimu alimfuata nyuma.
Hao walipewa mamlaka juu ya roho moja ya dunia.
Kabisa. Robo moja ya dunia.
Ndiyo, robo moja ya dunia.
Haiko roho, ni itakuwa ni robo. Enkar.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Wawaue watu kwa upanga,
Waue watu kwa upanga, njaa, tauni
njaa, tauni na kwa wanyama wakali wa dunia.
na kwa wanyama wakali wa dunia. Amina.
Amina.
Amen.
Niko na shangaa hata kama nianze pale kwa wanyama wakali. Niko na shangaa mnasikia banasema oh, kiboko alitoka aliua watu sijui makumi ngapi. Oh, mamba alitoka baharini aliua hivi. Oh, mnyama alitokea aliua hivi. Na batu bananyamaza abako banalinganisha hii inataka kumaanisha nini? Mungu awe pamoja na sisi. Niko naona sawa shetani amezima discernement ya Wakristo kusudi siku ya kurudi kwa Bwana itukamate kama mtego. Ninapendelea banisomee Kifaransa msikie. Apocalypse chapitre 6 le verset 7 à 8.
Amen. Lisons au nom de Jésus.
Amen.
Quand il ouvrit le quatrième sceau, j'entendis la voix du quatrième être vivant qui disait, Viens.
Viens.
Je regardais et voici, parut un cheval d'une couleur verdâtre. Celui qui le montait se nommait la mort.
Celui qui le montait se nommait la mort.
Et le séjour des morts l'accompagnait.
Et le séjour des morts l'accompagnait.
Le pouvoir leur fut donné sur le quart de la terre.
Le quart de la terre.
Pour faire périr les hommes par l'épée, par la famine, par la mortalité, et par les bêtes sauvages de la terre.
par l'épée, la famine, la mortalité Okay.
Amen.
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 Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe.
Amen.
Wapendwa wasikilizaji wa Bwana, niko napendelea kuambia mambo ambayo tuko tunaishi ni mambo Biblia ilikuwa imeiandaa kwetu tayari. Kwetu sisi sio mageni. Nikisema kwetu sisi, maana yake wale ambao wako wana discerne, wale ambao kila leo wanatafakari neno la Mungu, wale ambao kila leo wanaangalia Biblia inasema nini, na wakati wanasoma Biblia wanaisitue dans le temps et dans l'espace. Bakisoma maandiko matakatifu banailinganisha na wakati na majira. Bakisoma Biblia yao banaangalia inasema nini, na byenye banakutana nayo wanabiangalia nayo inasema nini kulingana na Biblia. Na hii inawasaidia kuwapatia msimamo wa imani, na hii inawasaidia kujua kumgulu gani ya watasimamia yako ya imani, na hii inawasaidia mwa hii dunia si tutaiendamo, lakini tunaona sisi hii ni unabii, hii ni annonciation, hii ni kututangazia kwamba Bwana wetu anakuja.
Amen.
Yohana pale kwenye kisanga cha Patmos anaona wale wenye uhai wane wanapewa mihuri. Mimi sitaeleza muhuri ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mimi niko katika ile muhuri ya ine. Na Yohana anasema nikaona ule mwenye uhai wane anapewa ile muhuri ya ine. Alipoivunja nikaona farasi anakuja, na jina la aliyempanda anaitwa Mauti, na Kuzimu naye alimsindikiza. Anaitwa Mauti na Kuzimu anamsindikiza. Biblia inasema yule Kuzimu na Mauti akapewa uwezo ya kuwa robo ya watu waliokaa juu ya dunia. Akaua enkare ya watu, swate 25% ya wakaaji wenye wanakaa katika dunia. Hii ni maneno aliyofunuliwa Yohana miaka nenda rudi. Lakini wale wenye kusoma Biblia lazima muilinganishe na wakati. Biblia neno la Mungu iliandikwa kwetu juu ya nini? Ni preventive kwetu. Kama niseme nini kwa Kiswahili, ni kinga kwetu. Yaani mambo ikitukia kwetu sisi inatusaidia, inatugeukia kio, inatugeukia utambuzi, inatugeukia alama, inatugeukia indicateur, inatugeukia si ni masigne routier ya kutuongoza, ni mapano zeziko kubarabara zeshi zinatuongoza kutuambia usipite à gauche, upite à droite, hapa upite hivi, hapa uende hivi. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Biblia neno la Mungu inasema aliwaua kwa nini? Aliwaua kwa upanga, aliwaua kwa tetemeko, aliwaua kwa tauni, aliwaua kwa wanyama wa hayawani wakali. Mungu awe pamoja na sisi.
Amen.
Mimi napenda leo uikale mbele ya televizio yako, uingie mu internet, uulize leo watu wenye walisha kufa katika dunia ni wapata gani. Uulize leo corona virisi imeua watu wapata gani Ulaya, Europa, Italia, Amerika, imeua wapate gani Hispania, Iran, Aleman, Royaume-Uni, kuhesabia kuchoka shine kwenye ilianzia na kwetu sisi wa Afrika. Lakini mbele niendelee pale, nitasema asifiwe Mungu Baba ambaye alituonea sisi huruma sisi wana Afrika. Hata kama ingali inaendelea, lakini kumbukeni matangazo ya wale wazungu. Wao walitangaza kwamba itakapotangazwa mtu mmoja tu amegonjwa mu Afrika, sisi tutaenda tunakufa kama bunywengelele tu. Lakini Mungu anayetuonea ametulinda, ametuchunga.
Amen.
Amen.
Shukrani zetu zisiishie pale wa Kristo.
Sasa tutaenda kanisani, sasa tunarudi tena, tunakuwa déconfiné, tunarudi kanisani. Tunaanza shukuru Mungu kumwambia asante kwa kuturudisha nyumbani mwako. Tutashukuru kumwambia asante maana ulitulinda na mdudu huu. Asante maana sisi hatukugonjwa. Asante maana sisi utuepusha na hii. Ni kweli mtafanya ile, lakini kitu ambacho nitakachowarappeler, mkumbuke kwamba Bwana wetu anakuja.
Amen.
Tumwambie Mungu asante kwa kutulinda na mdudu, lakini tumwambie na roho zetu ziandae. Kwenye inaomba tutengeneze, tutengeneze. Kwenye inaomba tuandae roho zetu tuziandae. Kwenye inaomba tutayarishe maisha yetu tuitayarishe. Kwenye inaomba turekebishe, turekebishe. Hii ni annonciation wapendwa, mko mnanisikiliza, ya kuambia Bwana wetu anakuja. Bwana wetu iko mlangoni. Bwana wetu anakuja. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ninataka niwaambie kwamba ilikuwa kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru, ambayo ililetwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert, ambaye alikuwa anawafundisha juu ya kutambua wakati. Tulisoma katika neno la Mungu kwenye Yesu anawaambia, wakati mnaona mawingu mnatambua kwamba mvua itanyesha, na mkiona mpepeo mnatambua kwamba jua itakuja leo. Na Yesu anawaambia, ninyi ni wanafiki, kwa nini hamwezi kutambua pia wakati inayoelekea mwana wa Adamu? Na mimi ninawaambia, kwa nini kwa magonjwa haya hamwezi tambua pia ujio wa Kristo? Haiwezi baambia kwamba Bwana wetu anakuja. Kusudi ninyi wa Kristo ambao mlikuwa wavuguvugu, ni alama ya kuambia mkemee uvuguvugu, maana Bwana wenu anakuja. Ninyi ambao mlikuwa mmezaifuka katika huduma, coronavirus anakuwa kubaannoncer kwamba ni dalili mojawapo ya kuja kwa Bwana wetu na iko mlangoni. Tabia zenu mziache, tabia yenu muache, mwenendo wenu murekebishe, hali yenu muache ya ubaya, dhambi muache. Isitoshe, siwezi maliza na siwaambie ninyi wasikilizaji, mko mnanisikia, hamjaamini Yesu. Coronavirus iko inawaambia kwamba hamna dunia mnaweza kujivunia, maana maandiko matakatifu yametimia, ile ambayo Mungu alimwambia mtumishi wake Yeremia kwenye sura 7 na aya yake ya 31 mpaka aya yake ya 32. Nitafurahi banisomee pale mbele ninyamaze. Yeremia sura yake ya 7 aya yake ya 31 tunafika aya yake ya 32. Wenye dhambi Biblia inakuja kuwatangazia ile neno iliyo pale, na mpate kuelewa wakati na majira Bwana wetu anataka kuambia nini. Yeremia sura 7 aya yake ya 31 tunafika 32.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wamejenga madhabahu iitwayo Tofeli huko kwenye bonde la mwana wa Hinomu, wapate kuwachoma sadaka watoto wao wa kiume na wa kike humo motoni.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi sikuwa nimewaamuru kamwe kufanya jambo hilo, wala halikunijia akilini mwangu.
Ndiyo.
32. Kwa sababu hiyo, siku zaja ambapo hawataliita tena Tofeti au bonde la mwana wa Hinomu, bali wataliita bonde la mauaji.
Kwa sababu hiyo. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Huko ndiko watakakozika watu,
Huko ndiko watakakozika watu,
kwa sababu hapatakuwa na mahali pengine pa kuzikia.
hapatakuwa na mahali pengine. Muulize batu ya Itali dernièrement balisema nini, na walisema maraba tunakosa fasi yetu tutazika, maana watu wamekuwa wengi sana kiasi wanakosa wazikwe wapi. Na mkiangalia katika madocumentaire yenu muangalie kwa leo Itali bako banazika wapi? Ni hapa kwenye mimi nakusomea hapa, maana ni unabii lazima utimie.
Ndi.
Na wenyewe wakati walikosa kwenye watazika watu wa Itali, sababu hii mahali ambako ninaisoma hapa katika Yeremia sura 7 aya yake ya 31 mpaka 32. Mungu awe pamoja na wewe na akusaidie.
Amen.
Hii ni nafasi ambayo walikuwa wanachoma uchafu mkubwa, ikageuka mahali pa kutoa sadaka ya watoto kwa kuwachoma motoni, alama ambayo Mungu alikataza wana wa Israeli, jambo ambalo Mungu alikataza Israeli isitendeke katika maisha yao.
Ndi.
Na Yeremia anawaambia mahali hapa pangali patageuzwa makaburi ya ajabu ya pekee wakati mtakosa mahali pa kuzika. Mungu awe pamoja nasi na tusaidie.
Amen.
Tukisoma aya yake ya 31, ninaisoma katika jina la Yesu. Wamejenga madhabahu iitwayo Tofeti Huko kwenye bonde la mwana wa Hinomu, wapate kuwachoma sadaka watoto wao wa kiume na wa kike humo motoni. Mimi sikukuwa nimeamuru kamwe kufanya jambo hilo, wala halikunijia akilini mwangu. Natafuta sana aya 32. Kwa sababu hiyo siku za kuja ambazo hawataliita tena Tofeti au bonde la mwana wa Hinomu, bali wataliita bonde la muuaji. Humu mwa hii bonde la Hinomu ndimo munatoka kwa Kiebrania jina Jehenama, jina Gehena kwa Kigiriki, fasi ya mateso, fasi ya nini basi niseme, ya maumivu ya pekee na ya ajabu. Lakini ninatafuta unabii, nasema bali wataliita bonde la muuaji, huko ndiko watakapozika watu, kwa sababu hapatakuwa na mahali pengine pa kuwazika. Niendelee 33. Maiti za watu hao zitakuwa chakula cha ndege wa angani na wanyama wa porini. Nadhani jambo hili linatendeka leo. Na hapatakuwa na mtu atakayewafukuza. Nani awafukuze basi atatoka wapi? Na iko confine. Nafasi ingine tukiendelea inasema nitanyamazisha nchi itakuwa jangwa, na katika miji ya Yuda na mataifa ya Yerusalemu nitakomesha sauti zote za vichezo na furaha, sauti za bwana harusi na bibi harusi, kwa sababu nchi itakuwa ukiwa.
Ya
Mungu atusaidie nawe pamoja nasi.
Amen.
Niambie leo fete iko wapi? Niambie leo karamu ziko wapi? Niambie leo hata maabudu na vigelegele makanisa ziko wapi? Harusi iko wapi? Akifiwa leo nani mwenye anaenda muzika? Mungu atusaidie na Mungu awe pamoja na sisi. Tusikuwe tuna normalize kila bitu yetu tunakutanana nayo, lakini sisi Wakristo tukwe tunailinganisha na maandiko matakatifu. Mungu awe pamoja na wasikilizaji wangu mlionifuata leo. Muelewe na kutambua kwamba mdudu huu ni alama ya kututangazia kwamba Bwana wetu anakuja.
Amen.
Sisi hatutaikamata kawaida, lakini sitaiinteriorize, tutailinganisha na wakati, na baadaye tutatambua kwamba ni dalili mojawapo yenye inatimia ya kutuambia tujiandae, tukeshe kwa maombi katika utakatifu na utakaso, maana Bwana wetu yu mlangoni. Mungu awabariki wasikilizaji mlionisikiliza leo. Ilikuwa kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, iliyoletwa na mchungaji Mwira Mugula Robert, ambaye anataka kuwaombea na kuwaaga, kuambia siku ya ine ikifika 19h15 somo letu litaendelea. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninawaombea wasikilizaji wangu walionisikiliza leo, wa baba na wa mama, wa kaka na wa dada, uwasaidie mahala ambako wanakuwa Bwana, wapate kuelewa wakati na majira hii tunayoishi, wasiende amo na ujinga na upumbavu, lakini watembee katika kutambua kwamba uko tayari kuja.
Bwana wetu, Bwana wa majeshi, kupitia alama hizi, dalili hizi au tauni hii, kila mmoja aingie moyoni mwake akifanya kwamba hali akingojea ujio wako, sababu umekuwa mlangoni.
Majira haya magonjwa ya mdudu wa virusi korona tunaoishi, isaidie Wakristo kuelewa ujio wako Bwana, iinterpele zamiri zao kwamba wajiandae, wajitayarishe, lakini pia iwainterpele kwamba kwako tunjo kuna uwezo, weye tunjo wategemee, maana aliyetegemewa naye ameshindwa.
Saidia kila mwamini, kila Mkristo atambue ishara hizi, atambue nyakati hizi zinatuambia nini, zinasema nini, na sisi Wakristo tufanye nini? Kazi yetu ni kukesha, ni kujiandaa, kungojea wewe, sababu unakuja.
Asante Mungu kwa kutusaidia.
Alama zinaonyesha kweli kwamba uko mlangoni.
Neema hii twaiomba na kuzidi kwa wasikilizaji wote waliotusikiliza kwa jina la Yesu.
Saidia Wakristo wote wapate kutambua na